Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.
Karibu tena katika mfululizo wa masomo yetu, na somo ambalo tuko nalo tunaanza nalo ni jina la Yesu, the name of Jesus, na hii ikiwa ni sehemu ya tatu. Kwa kama ni mara ya kwanza unasikiliza, basi ni muhimu sana ukapata kwanza sehemu ya kwanza na ya pili, kisha tukaendelea pamoja katika hii sehemu ya tatu, jina la Yesu, the name of Jesus. Basi karibu tena tukiwa na vifaa vyako vya study, Biblia yako pamoja na mahali pa kuandika. Tunafanya study, ni Bible study. Tunajifunza kwa habari ya jina la Yesu. Jina la Yesu, jina la Yesu. The name of Jesus. Kwa tumekuwa na katika sehemu iliyopita tumekuwa tukiangazia kile ambacho Mungu alisema na Abraham ama Ibrahim, kile ambacho Mungu alikuwa amesema naye katika kitabu cha Mwanzo, na tukaona kwamba kimerejewa na kuongelewa. Tumeangalia maandiko aina mbalimbali katika vitabu vya Injili mpaka katika nyaraka, na kuona kwamba ni habari ya ufufuo, kwamba ahadi ya Mungu kwa Ibrahimu au Abraham, lakini pia kwa Isaka, Yakobo ilikuwa ni nini? Ni ufufuo. So hata wakati ambapo Yesu alipokuwa anarejea kwamba anarejea anasema kwamba Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, tumejifunza kwamba alikuwa anazungumza kwa habari ya ufufuo. Kwa hiyo kwa msingi huo ni kwamba tunapozungumza jina la Yesu kuna uhusiano mkubwa sana na kile ambacho kimefanyika katika ufufuo. Na anasema kwamba ukirejea katika kitabu cha Kutoka, Musa anasema kwamba anaripoti Mungu akimwambia kwamba hakujulikana kwa Ibrahimu, kwa baba zao Ibrahimu, Isaka na Yakobo kwa jina hilo ambalo alijifunua la mimi niko. Akasema nilijulikana kwa jina la Mungu Mwenyezi, God Almighty. Na tumeona kwamba hilo jina liko katika kuongelea lina relation, ni kwamba ni revelation. Name hilo jina alipokuwa anasema alijifunua, maana it was a revelation, si kitu, yani maana ilikuwa ni ufunuo. Kwa ufunuo unakuja una jambo unabeba. Kwa hilo jina God Almighty ama Mungu Mwenyezi ilikuwa na ufunuo katika habari ya ufufuo, Mungu mwenye kuweza, mwenye uwezo, ilikuwa katika kuongelea ufufuo, ni kuweza kwa walimwamini Mungu katika kufufua ama ufufuo wa wafu, muamini Mungu katika kumfufua Kristo. So tumeona hii kitu au tumeona hili jambo linahusiana na ufufuo likiwa ni msingi wa Injili ama wa ahadi ya Mungu tangu katika maandiko matakatifu, yani Mwanzo mpaka Malaki. Tumeona kwenye kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4, lakini pia tumeona kitabu cha Korinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 4, jinsi ambavyo Paulo anafundisha kwa habari ya ile Injili akisema amewahubiri Injili hiyo sawa kama alivyopokea, amehubiri hivyo ambayo wanaokolewa kwayo, amehubiri kwamba ni habari ya Kristo alipokufa kama inavyo maandiko na kuzikwa kama inavyo maandiko na kufufuka pia. So kimsingi kabisa na kwa undani, ufufuo unakuwa ni kiini cha vile Yesu ameokoa watu wake kwa watu kutoka katika dhambi, na vile ambavyo ahadi imetimizwa, ahadi katika maandiko ya Agano la Kale. Kwa unaona ndio nguvu ya Mungu ipo katika ufufuo, na Injili ina kiini katika habari ya ufufuo. Anasema Paulo anasema katika kitabu cha Korinto pia sura ya 15 kiendelea mbele 14 na 17, anasema kwamba kama Kristo akufufuka, maana yake imani yetu ni bure na kwamba tungalimo bado katika dhambi zetu. Kwa hiyo mnaposema mtu ameokolewa kwa jina la Yesu, naongelea msamaha wa dhambi, lakini naongelea wapi msamaha wa dhambi? Katika ufufuo wa Kristo. Kristo anapofufuka au katika ufufuo wa Kristo ndipo watu wamehesabiwa haki, ndipo Roho ametolewa, ndipo kuna msamaha wa dhambi. Ukisoma Luka ile 24:47 anasema kwamba na jina la anasema sana kwa jina anasema tukianza 46 anasema kwamba ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na siku ya tatu atafufuka, na kwamba mataifa Yatahubiriwa kwa jina lake. Habari ya nini? Ya toba na ondoleo la dhambi. Watahubiriwa kwa jina lake. Kumbuka kilichotoka kuongelewa hapo nyuma ni ufufuo, ni mateso ya Kristo na ufunuo, na ufufuo wake, kufa, kuzikwa na kufufuka. Kwa watahubiriwa kwa jina lake, watahubiriwa nini? Watahubiriwa habari ya kufa kwake Kristo, watahubiriwa habari ya kuzikwa kwake Kristo, watahubiriwa kwa habari ya kufufuka kwake ambayo kunaleta ondoleo la dhambi. Kwa jina la Yesu ina present hayo mambo ambayo. Kwa ufufuo ni kiini. Kwa nini tunasema ufufuo na tukomai sana na kusema tu hatuanzi na kusema kufa? Kwa sababu mtu hawezi kufufuka kama hakufa. Kwa unapozungumzia ufufuo maana yake unazungumza kwamba alikufa, akazikwa na amefufuka. Kwa ufufuo unakuwa ni kiini, the crux of the gospel. The crux of the gospel. Sasa nyaraka nazo zimejaa na facts za ufufuo wa Yesu kutoka katika wafu. Na vivyo hivyo pia tunaona katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Na leo nataka tuangazie kitabu cha Matendo ya Mitume, au tuendelee kutoka hapo tuende mbele zaidi. Tuendelee mbele zaidi. Kwa hiyo ni maombi yangu kwamba macho ya mioyo yetu leo yanatiwa nuru tena. Tunapata kujiona katika Kristo vile tulivyo, kama yanavyotazama ndani yake. Maneno yake yanakuwa wazi, neno la Mungu linakuwa wazi kwetu. Tunatiwa nuru kabisa kabisa kabisa. Kristo anafunuliwa, na kanisa linajengwa, na Kristo pia anatukuzwa. Amen. So kitabu cha Matendo ya Mitume, kienda pale kitabu cha Matendo ya Mitume, naomba twende pale chap chap, muda wangu si mwingi sana na mambo ni mengi. Kitabu cha Matendo ya Mitume tunaweza kaangalia masomo, mahubiri katika kitabu cha Matendo ya Mitume kuhusiana na ufufuo wa Yesu kutoka kwa wafu. Luka katika kufungua mistari yake ya kufungua au ya maneno yake ya utangulizi katika kitabu cha Matendo ya Mitume anazungumza fact ya kwamba Yesu Kristo katika ufufuo wake alijionyesha kwa mitume ambao aliwachagua kuwa nini? Kuwa mashahidi. Kwa hiyo kwa jambo nyeti na zito, kwa sababu kama Kristo hakufufuka, kwa hakika yake ni kwamba imani ya Kikristo ni bure. Msingi wa wokovu unajengwa au msingi wa Injili upo katika habari ya kwamba Kristo alifufuka. Ni katika ufufuo wake tumehesabiwa haki. Angekufa tu akazikwa na sifufuke, hakika yake tungekuwa bado tupo katika dhambi zetu. Kitabu cha Matendo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi ule wa 3, afu tutasoma na mstari wa 8. Anasema, kitabu kile cha kwanza na alikiandika Teofilo katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Kwa aliwatokea baada ya kufufuka kwake. Mstari wa 8 anasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa hawa aliwachagua kuwa mashahidi. Mashahidi wa nini? Wa kwamba amefufuka kutoka katika wafu. Na kwa sababu amewaonyesha utimilifu wa maandiko ya unabii, wa maandiko ya unabii ya Agano la Kale, sasa wanakuwa mashahidi wa ufufuo wake. Kwa sababu gani? Maandiko ya unabii, maandiko ya manabii au maandiko ya Agano la Kale yamezungumzwa kuhusu Kristo kuteswa kwake na kuingia katika utukufu wake, yani kufufuka, ufufuo wa Kristo na kuketishwa kwake. Sasa wao wamekuwa mashahidi, Kwa wamechaguliwa kuwa mashahidi baada ya kumwona amefufuka na baada ya kuwa amewafundisha. Ukiangalia hapa mstari wa ngapi, anasema aliwadhihirisha nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake na ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Alikuwa anawafundisha. Hii ni summary ya Luka 24, kwa sababu hiki ni kitabu cha pili cha Luka. Kitabu cha Matendo ya Mitume ni mwendelezo wa kitabu cha Luka. Kwa sura 24 kitabu cha Luka unaona kwamba Yesu ametumia siku 40 baada ya ufufuo akiwafundisha wanafunzi wake kutoka Musa na manabii wote, akiwaeleza katika maandiko yote mambo yote yanayohusu yeye mwenyewe. Unaweza kusoma mstari wa 27, mstari wa 48, 45, 46, 47. Kwa baada sasa ya kuwa hawa amewafundisha, amewatokea, amedhihirika, yani kwa dalili, yani kwa ushahidi mwingi, infallible proofs of course, yani anasema anaposema aliwadhihirisha kwa dalili nyingi, sio kwa dalili, ni infallible proofs, maana yake vitu ambavyo huwezi kukanganya, yani ushahidi ambao huwezi kukanganya kwamba yuko hai. Kwa baada ya kujionyesha kwao yuko hai na wao wakapata kuwa na uhakika na ya kwamba amewafundisha na kuwaelezea maandiko majinsi, amewaelezea utimilifu wa maandiko ya Agano la Kale. Sasa amewaita kuwa mashahidi. Kwa wanakuwa mashahidi si tu kwamba tuliona amefufuka, lakini wakirelate na kile ambacho kimeandikwa na manabii katika maandiko matakatifu. Haleluya.
So Peter anazungumza na wanafunzi katika Matendo 1 kabla hawajachagua nani wa kuwa mbadala wa Yuda. Kumbuke Yuda alikufa katika wale 12 mpaka 11. Wakati wanataka kuchagua mbadala wa Yuda wa kuweza kumreplace ili kuwa shahidi wa mateso ya Yesu pamoja nao. Angalia kile anachokisema katika Matendo 1:22. Matendo 1:22 anasema, kuanza tangu ubatizo wa Yohana hata siku ile alipochukuliwa kwetu kwenda juu, inapasa mmoja wao awe shahidi wa kufufuka kwake pamoja nasi. Mmoja wao awe shahidi wa kufufuka kwake pamoja nasi. Umeona? Kwa hiyo issue kubwa ni kuwa shahidi wa kufufuka kwake. Manake gospel walikuwa wanahubiri ina mlengo na kina katika habari ya kwamba Kristo ndiye aliyenena maandiko, naye amekufa, amezikwa na amefufuka. Pia tunaweza kaona kwamba kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari 25 tunavyoendelea mbele, pia pamoja na mengine ambayo tunaangalia inajikita mahubiri alikuwa anahubiri. Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari 25, mahubiri ambayo alikuwa anahubiri ilikuwa na msingi katika ufufuo wa Kristo. Twende mstari 25 pale, twende pamoja. Mstari 25 anasema hivi: maana Daudi ataja habari zake, nalimwona Bwana mbele yangu. Nalimwona Bwana mbele yangu siku zote, na kwa kuwa yuko upande mkono wa na kwa kuwa yuko upande wa mkono wangu wa kuume nisitikisike. Kwa hiyo moyo wangu ukapendezewa, ulimi wangu ukafurahi, tena mwili wangu nao utakaa katika matumaini, kwa maana hutaiacha roho yangu katika kuzimu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Umeona? Hutaiacha roho yangu katika kuzimu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. 28 anasema, umenijuvisha njia za uzima, utanijaza furaha kwa uso wako. Waume ndugu zangu, mniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa, na kaburi lake liko kwetu hata leo. Basi kwa kuwa ni nabii, akijua ya kuwa Mungu amemwapia kwa kiapo ya kwamba katika uzao wa viuno vyake atamketisha mmoja katika kiti chake cha enzi, yeye mwenyewe akitangulia kuyaona haya, alitaja habari za kufufuka kwake Kristo, ya kwamba roho yake haikuachwa kuzimu, wala mwili wake haukuwa na uharibifu. Yesu huyo Mungu alimfufua, na sisi sote tu mashahidi wake. Basi yeye akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, amekimwaga kitu hiki mnachokiona sasa na kukisikia. You see, so amewahubiri kuhusiana na kile ambacho wamekiona na kusikia kutoka katika maandiko ya Agano la Kale, akielezea utimilifu wa maandiko yale ambayo yanazungumza kuhusiana na ufufuo wa Kristo. Akianza 3:15 pia 3:15 anaendelea kuhubiri, anasema ya kwamba mkamuua yule mkuu wa uzima ambaye Mungu amemfufua katika wafu, na sisi tu mashahidi wake. 5:50, kwa unaweza kuona hapo mashahidi wa ufufuo wake. 5:30, sorry, 5:30, kitabu cha Matendo ya Mitume 5:30 anasema Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu ambaye ninyi mlimuua mkimtundika katika mti. Okay, 10:40, 10:40, Matendo ya Mitume 10:40, 10:40, Matendo ya Mitume 10:40 anasema hivi: huyo Mungu alimfufua siku ya tatu akamjalia kudhihirika. So mahubiri yamejikita hapo. 13:29, Matendo ya Mitume 13:29, Injili ni habari ya ufufuo wa Kristo. 13:29, wokovu, una nguvu ya wokovu ipo katika ufufuo wa Yesu Kristo. 13:29, 29, 13:29, 13:29 anasema hata walipokwisha kumaliza yote aliyoandikiwa, wakamteremsha katika mti, wakamweka kaburini. Lakini Mungu akamfufua katika wafu, akaonekana siku nyingi na wale waliopanda naye kutoka Galilaya hata Yerusalemu, ambao sasa ndio walio mashahidi wake mbele ya watu. Na sisi tunahubiri habari njema ya ahadi ile waliopewa mababa, ya kwamba Mungu amewatimizia watoto wetu ahadi hiyo kwa kumfufua Yesu, kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya 2, wewe ndiye mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Tuko pamoja? Tena ya kuwa alimfufua katika wafu asipate kurudia uharibifu, amenena hivi, nitawapa ninyi mambo matakatifu ya Daudi yaliyoamini. Kwa hiyo anena na pengine hutamwachia mtakatifu wako kuona uharibifu. Umeona? Kwa hiyo wanafundisha hivyo, wanafundisha kwa habari ya ufufuo kutoka katika maandiko matakatifu. 36, kwa maana Daudi akisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake, alilala akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu, bali huyu alifufuliwa na Mungu hakuona uharibifu. Basi inajulikane kwenu, anaendelea pale. Kwa hiyo unaweza kaona hapo. Kitabu cha Matendo ya Mitume pia 17:31.
Matendo ya Mitume 17:31, 17:31, 31, 17 anasema, kwa maana ameweka siku atakayowahukumu walimwengu kwa haki kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu. Kwa kumfufua katika wafu. Umeona eh? 32. Basi waliposikia habari ya ufufuo wa wafu, wengine walifanya dhihaka, wengine wakasema tutasikiliza tena katika habari, tutasikiliza tena katika habari hiyo. Kwa ukiangalia katika na ripoti za mbalimbali ambazo zimeandikwa kwa habari ya mahubiri ya mitume katika kitabu cha Matendo ya Mitume, utaona ya kwamba msisitizo ulikuwa jinsi ambavyo Mungu amemfufua au alimfufua Kristo kutoka katika wafu. Kwa hiyo wana point attention yetu katika nini? Ufufuo wa Yesu Kristo kutoka katika wafu. Kwa huo ndio msingi. Na kwa hiyo basi unaweza ukaona tunasema tena reference ama rejea iliyo wazi kabisa iliwekwa katika msingi wa kwamba rejea iliwekwa katika msingi wa, yani rejea iliwekwa katika ukweli wa Injili katika kuzungumzia habari ya ufufuo wa Yesu kutoka katika wafu hata katika nyaraka. Tuko pamoja? Naomba unisikize vizuri. Clear reference, yani rejea ambazo ziko wazi kabisa ziliwekwa zikielezea fakti hii ya Injili, ufufuo wa Yesu Kristo katika nyaraka pia. Kwa tumeona katika Matendo ya Mitume hivyo, lakini pia katika nyaraka fakti kubwa kabisa kuhusiana na habari ya Injili ni habari ya ufufuo wa Kristo Yesu. Kwa jina la Yesu, tunapozungumza jina la Yesu linazungumzia habari ya kile ambacho amekikamilisha, accomplishment yake, yani alichokamilisha katika ufufuo wake. Jina la Yesu linaongelea kile ambacho amekikamilisha au yale aliyoyakamilisha au kile ambacho amekamilisha katika ufufuo wake. His accomplishment upon the resurrection. The name of Jesus refers to his accomplishment upon the resurrection. Ni muhimu sana hiyo kuipata. Tunaposema jina la Yesu sio herufi JESUS, bali ni kile ambacho amekitimiza au amekikamilisha, amekitimiza au kukamilisha katika ufufuo wake. Kwa sababu kila kitu kinachozungumzwa kuhubiriwa kwa jina lake kinajikita katika habari ya nini? Ufufuo wa Yesu Kristo. Haleluya, ufufuo wa Yesu Kristo. Paulo katika barua yake kwa Waefeso anaelezea nguvu hii iliyofanya kazi katika ufufuo wa Yesu Kristo kutoka katika wafu. Kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 16 hadi 22. Efeso sura ya kwanza, twende pale mara moja. Kitabu cha Waefeso sura ya kwanza, Efeso sura ya kwanza mstari wa 16 hadi wa 22. Kwanza mstari wa 16 hadi wa 22 anasema hivi, tusome pale pamoja. Anasema, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Mjue nini? Tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua. Umesikia? Aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. So unaweza kaona kile ambacho Paulo anakizungumza hapa katika kitabu hiki, mstari wa 16 anasema kabisa wazi kwamba haachi kuwaombea, lakini anena mbele zaidi akisema kwamba maombi yao ama anazungumza content ya maombi anayoomba kwa ajili yao. Anataka wapate maarifa, wapate nini? Maarifa ya ufunuo, maarifa ya ufunuo ya kumjua yeye nani? Mungu wa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, Baba utukufu. Ile neno revelation pale of course anasema, anaposema kwamba apate ajalie roho ya hekima, anasema mstari ule wa 17, Baba awape ninyi roho ya hekima na ufunuo. Kimsingi sio kwamba apokee roho mpya, kwa sababu amekwisha kusema katika mstari wa 13 kwamba muamini kwamba wameamini na katika kuamini wamepokea ahadi ya Roho. Wamepigwa muhuri kwa ahadi ya Roho. Kwa muamini ana roho wa Mungu. Sio kwamba hapa Paulo anaomba apokee roho. Kwa syntax pale, muundo wa sentensi tu ndio unakuwa na changamoto. Lakini ni kwamba awajalie ninyi hekima ya Roho.
Yaani maarifa ya ufunuo katika kumjua yeye. Tuko pamoja eh? Yaani maarifa au ajalie ninyi nini hekima ya roho, yaani ufunuo ambao ni maarifa ya kumjua yeye. Ndio sentence inayotakiwa. Yaani ufunuo ambao ni maarifa ya kumjua yeye. Kwa ule ufunuo, neno revelation pale, neno lile la Kigiriki apocalypsis. Apocalypsis, A P O K A L U P S I S, apocalypsis. Of course ni combination ya maneno mawili katika kamusi ya Kigiriki. Kunakuwa na neno apo ambao linakuwa lina maana ya kukoma kutoka katika kitu fulani, kutoka katika kitu fulani, cessation or away from, kukoma au away from, inakuwa mbali na kitu fulani. Alafu kalupto inakuwa ni maana yake ni kufunika, kuhide, kuconceal, to cover, to hide, to conceal, kufunika, kuficha, kufunika, kuficha. Kwa hiyo ikishakuwa ni apocalypto, maana yake unakoma kuficha, unakoma kufunika, au ni away from, ni kutoka katika kufunika, ni kutoka, maana yake ni kufunua, ni kuuncover. Ndio kwa lugha nyingine apocalypto is to unveil, to uncover, kufunua kitu kilichokuwa kimefichika. Apo, away from au cessation. Kalupto implies to cover or hide or conceal. Una cover, una hide, una conceal. Apocalypsis means a disclosure, a disclosure. Unafunua kitu, unadhihirisha kitu, unveiling or a manifestation pia tunaweza kusema hivyo. Udhihirisho, kudhihirisha kitu, a manifestation, a disclosure or an unveiling. Na neno lile knowledge, maarifa, anaposema kwamba maarifa, pale mstari wa 17 asema haposema kwamba hekima ya ufunuo katika kumjua yeye. Ile neno kumjua ni neno knowledge. Kumjua neno knowledge, maarifa, kumjua. Kwa tumesema kwamba yani maarifa ambako ni hekima ya roho, yani maarifa ya kumjua yeye. So neno lile maarifa au knowledge, kumjua, hiyo liko na maana, ni neno of course ya Kigiriki epignosis, ambalo linatokana na maneno mawili pia katika Greek lexicon, ep na gnosis. Ep inakuwa inamaanisha in perfect sense, kuwa na sense iliyo kamili, lakini gnosis inamaanisha maarifa or awareness, knowledge or awareness. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba neno unapozungumza epignosis inamaanisha kunakuwa na comprehension, kuna ufahamu, unakuwa una ufahamu, yani ni maarifa barabara sahihi yasiyokuwa na hitilafu, ni precise appreciation or recognition of something, accuracy in insight, kunakuwa na usahihi katika ufahamu. Kwa na hili neno of course Paulo amelitumia mara nyingi sana katika maandiko yake epignosis, katika barua zake. Ukiangalia kwenye Efeso 4:11 limetumika pia, Efeso 4:11 mpaka mstari wa 12 13, anaposema anapozungumzia maarifa kuja katika kumjua sana mwana wa Mungu, neno epignosis. Wa Filipi 1:9 pia anapoomba maombi kuhusiana na pendo lao zidi kuwa jingi katika ufahamu na katika ufahamu wote, anasema more in knowledge and in all judgment. Kwa ile neno knowledge pale ni epignosis. Afu Wakolosai 1:9 pia ile neno spiritual wisdom and spiritual understanding, hekima na ufahamu wa roho, ile ufahamu pale ni epignosis. Filemoni 1:6 anaposema kwamba ushirika wa imani yenu upate kufanya kazi yake katika ujuzi wake, anasema anaomba ushirika wa imani ya nani? Ya Filemoni. Anasema ushirika wa imani yako upate kufanya kazi yake katika ujuzi, ile neno ujuzi, anasema ujuzi wa kila kitu chema kilichokuwa katika Kristo. Neno ujuzi pa knowledge ni neno epignosis. Timotheo wa kwanza pia 2:4 unaweza kulipata hilo kwamba Mungu ni mapenzi ya Mungu watoto waokolewe na kuja katika ujuzi wa ile na kuijua kweli yote, ile kuijua kweli yote, ile kuijua, ile knowledge ni epignosis. Timotheo wa pili 3:7 pia kwamba watu wanajifunza lakini hawafikii maarifa ya kweli, hawaji katika ujuzi wa kweli, wanajifunza kila siku, never able to come to the knowledge of the truth. Ile neno knowledge, ujuzi wa kweli, neno knowledge pale ni epignosis. Kwa ukiangalia katika hii kitabu cha Waefeso sura ya kwanza sura 17, maombi aliyoomba wakati mstari wa 18 na 19 ni matokeo ya maombi aliyoomba. Anasema nini mstari wa 18? Mstari wa 18 na 19 anapowaombea anasema amekuwa akiomba macho ya mioyo yatiwe nuru. Anasema amekuwa akiomba kwa ajili yao kwamba wapate hekima ya roho, si ndivyo? Yani ufunuo, revelation, yani ufunuo ambao ni maarifa kumjua yeye. 18 anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi ilivyo na utajiri wa utukufu wake katika taratibu jinsi ulivyo. Kwa maombi yake, maana anachotaka mwisho, end point, matokeo ya maombi yake, macho yao Yatiwe nuru. Ile neno of course kutia nuru ni fotizo. Of course ukishazungumza neno fotizo katika Greek maana yake kuna giza, kwa hiyo una enlighten ni kama kuangazia. Kwa anasema yatiwe nuru ni kuangaziwa, enlightened. Kwa hiyo anasema ndio matokeo kwamba wapate kuangaziwa. Alafu mstari wa 19 pia anazungumza kwa habari ya nini? Kwanza kuangaziwa, kwa anasema kwamba waangaziwe, jambo la kwanza waangaziwe, anasema waangaziwe tumaini la mwito wao jinsi lilivyo. Afu kenda mstari wa 19 pia, huo mstari wa 18 pia, afu wapate kuangaziwa pia habari ya utajiri wa urithi wa utukufu walionao katika Kristo, katika watakatifu. Afu mstari wa 19 sasa ndio anagonga msumari pale 20 na 20 19 pale anasema ya kwamba na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo. Ubora, kwa kuna neno ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu, utendaji wa nguvu, utendaji wa nini? Utendaji wa nguvu, kwa kadri ya utendaji wa nguvu aliyotenda katika Kristo Yesu. So ukiangalia katika KJV inasema and what is the exceeding greatness? Exceeding greatness, ubora wa ukuu, exceeding greatness, ukuu, greatness. Neno pale ukuu katika Kiswahili cha kawaida ni greatness katika KJV. Of his power, wa uweza wake, power, uweza. Ametafsiri kwa kutumia, ameweka neno power katika KJV. Toward us who believe according to the working of his mighty power, utendaji wa nguvu. Anasema kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza, nguvu za uweza alizotenda. Nguvu za uweza. Ile neno nguvu za uweza ni neno mighty power, mighty power katika KJV, mighty power. Do you see this? Sasa ukiangalia hapa pana vivumishi vya kutosha kuelezea nguvu yani kuelezea habari ya nguvu hiyo. Anasema kwamba anataka wapate kufahamu. Ni matokeo ya maombi ambayo alikuwa anaomba, tumesema ya kwanza wapate kujua tu maana mwito wao jinsi ilivyo. Lakini ya pili anasema kwamba wapate kufahamu, kupata kujua, wapate kujua kwamba utajiri wa urithi na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika jinsi ulivyo. Mstari wa 19 anasema na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu aminio kwa kadri ya nini? Anasema anasema anazungumza, anasema kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliutenda katika Kristo Yesu alipomfufua katika wafu. Maana yake ni kwamba hiyo nguvu ambayo iko ndani, anataka matokeo ya maombi ni kwamba tupate kujua, au Waefeso au wapate kujua nguvu inayokaa ndani yao ambayo ni kwa kadri, yani kwa kiwango kile kile sawa sawa alichotenda alipomfufua Kristo kutoka katika wafu. Yani ni ubora, anasema ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu aminio according, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda wapi? Katika Kristo alipomfufua katika wafu. Kwa maana yake ile power of resurrection, nguvu ya ufufuo ndio nguvu inayokaa ndani ya mwamini. Kwa anataka ajue hiyo nguvu ya ufufuo ndio nguvu ambayo iko ndani yako mwamini. Sasa angalia hizi adjectives ambazo Paulo amezitumia. Tumesema kuna neno exceeding pale, ubora, kuna neno greatness, ukuu, kuna neno uweza, power, afu nguvu za uweza, mighty power. Yani kimsingi hapa haijai kuwa concentration, yani mlundikano wa vivumishi vingi kuelezea nguvu ya Mungu kama kwenye sura hii ya Waefeso sura ya kwanza mstari wa 19 na 20. Biblia nzima hakuna mahali pana vivumishi vya kutosha vinavyoelezea hiyo power ya Mungu. Sasa exceeding greatness, the working of his mighty power. You see this? Utendaji wa nguvu za uweza, ubora, ukuu, uweza, utendaji tena. So you can see haya maneno si ya mchezo mchezo. Na kuelewa haya, hebu angalia. Kwa mfano hili neno exceeding, hili neno exceeding ni neno hupabalo katika Greek ambalo linamaanisha beyond the usual mark, to surpass. Yani ni neno ambalo linamaanisha ni zaidi ya target. Yani kama target ni 10, umeenda 20, 100, beyond the usual mark, una surpass. Kwa ni exceeding. Anapozungumzia kwamba anasema ubora wa ukuu, maana hiyo nguvu ya Mungu ni hupabaro, imevuka target, imekwenda beyond the mark, imesurpass. Hapo neno ukuu, greatness, neno megatos ambalo linamaanisha magnitude. Kwa hiyo maana hiyo magnitude, maana nasema ubora wa ukuu, maana yake hiyo magnitude, hicho kiwango cha hiyo nguvu kimekwenda beyond, kimezidi viwango, kimezidi target, kimezidi hata mahitaji yaliyopo. Yaani maana yake ni kwamba hakuna uhitaji ambao upo ambao nguvu hiyo ya Mungu haitoshi. It is beyond target, imesurpass. Alafu anakwenda neno lingine anasema uweza, Uweza ambao of course hilo tumelizungumza nani, uweza ambao anasema ile nini, utendaji wa nguvu za uweza wake, and of course utendaji wa nguvu. Of course kuna neno amelitafsiri hapa ili neno utendaji wa nguvu, working, neno energeo, energeo katika Greek, energeo, A E N E R G E O, energeo, yani kama energy afu unaongeza o, energeo. Kwa hili neno linamaanisha effect, ile effectiveness, ule ufanisi, ule ufanisi. Hilo neno linamaanisha ufanisi. Yani kitu ambacho na huo ufanisi wenyewe ni effectiveness, yani hicho kitu kiko na utendaji, yani unaweza kuzungumza kwa lugha nzuri zaidi ni kwamba kina function effectively, kinatenda kazi kwa ufanisi, lakini always kina run, always kiko active, always kinafanya kazi, yani wakati wote kinashughulika, wakati wote kina utendaji, wakati wote kiko hai. Ndio ile neno utendaji wa nguvu, utendaji wa nguvu ni hilo neno energeo. So it's always running, active, working, na it is functioning effectively. So it implies efficiency, effectiveness, something that is always running, active, working. It functions effectively. Sasa lile neno lile sasa nguvu za uweza ile ndio mighty, neno kratos. Kratos of course inamaanisha, of course ni udhihirisho wa nguvu. Alafu kuna neno lile amesema power pale nyuma, uweza, ubora wa ukuu wa uweza wake, ambaye neno power, neno issues ambayo linazungumzia absolute strength, nguvu kamili. Kwa hiyo unaweza kaona kwamba hivi vivumishi hivi ni vya ajabu vinavyoelezea nguvu ya Mungu, ni vya ajabu kabisa, vya ajabu kabisa. Kwa swali la msingi inakuwa ni kwa nini na wapi ambapo Mungu alidhihirisha hii nguvu? Ni kwa nini na wapi ambapo Mungu alidhihirisha hii nguvu? Au hii nguvu ilionekana wapi? Hii nguvu ilionekana wapi? Kwa Paulo anaelezea katika muktadha, mstari wa 20 anasema, mstari wa 20 anasema aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Aliyotenda wapi? Katika Kristo. Kwa hii nguvu ilitendwa wapi? Katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wa kuume katika ulimwengu wa roho. So hii nguvu ambayo ni nguvu hupaba inayozidi, iliyopita vipimo, greatest, ambayo ni absolute, ni kamili, ni effective, inashughulika, inafanya kazi na iko hai wakati wote. Hii surpass, hii udhihirisho wa nguvu unaopita nguvu zote za kiungu au zote ziko duniani. Ilidhihirishwa katika ufufuo wa Yesu Kristo kutoka kwa wafu na katika kuketishwa kwake mkono wa kuume wa Mungu juu. Kwa nguvu kubwa kabisa, kwa maneno mengine, nguvu kubwa kabisa ambayo Mungu aliitenda au ameitenda tangu milele na kwenda milele ni hiyo iliyotendwa katika ufufuo wa Yesu, aliyotenda alipomfufua Kristo na kumketisha mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Kwa maneno mengine, kuelewa nguvu ya Mungu au uelewa wa nguvu ya Mungu unapatikana katika ufufuo wa Kristo. Ndio maana Paulo akasema kwamba nimjue sana Kristo na uweza wa kufufuka kwake. Do you remember that verse? Anasema yani mambo mengine amehesabu kuwa mavi ili apate kumjua sana Kristo na uweza wa kufufuka kwake, and the power of his resurrection. So understanding of the power of God is found where? In the resurrection of Christ. Uelewa wa nguvu ya ufufuo unapatikana, uelewa wa nguvu ya Mungu unapatikana katika ufufuo wa Kristo. Anasema kwa kadri ya utendaji aliyotenda, kwa kadri ya nguvu anasema kwa kadri ile mstari anasema aliyotenda katika Kristo alipofufua, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipofufua katika wafu, akamweka mkono wa kuume katika ulimwengu wa roho. So you can see that. Kwa nguvu ya Mungu imeelezewa kikamilifu katika ufufuo wa Yesu. Nguvu ya Mungu, God's power, imeelezewa kikamilifu katika ufufuo wa Yesu. Nasema sionei haya Injili kwa kuwa ni uweza wa Mungu. Kwa Injili inahusu ufufuo wa Yesu, ni uweza wa Mungu. Hapo anasema tena kwamba neno la msalaba kwa wanaopotea ni nini? Anasema neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Neno la msalaba maana yake unakwenda mpaka kwenye ufufuo wa Kristo. Umeona, na mstari ule 23 pia. Kwa Wakorintho wa kwanza 1:14-23 nakwambia Kristo nguvu ya Mungu. Kristo nini katika ufufuo wake? Warumi 1:16 haoni aya injili ya Kristo, injili ya Mungu kwa sababu ni uweza wa Mungu uleta wokovu. Kwa maana yake nini? Utendaji wa nguvu ya Mungu katika ufufuo wa Kristo Katika kumfufua Yesu kutoka katika wafu na kumweka kwa katika mkono wa kuume juu sana kupita falme na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, kama anavyoelezea. Hiyo nguvu sasa ilitendwa katika ufufuo wa Yesu. Yaani ni uzima ndani ya mtu, ni uzima ndani ya mwana, ni uzima ndani ya Kristo. The power of God was wrought at the resurrection of Jesus. That is, life is in a person, in the Son, in Christ. In the Son and in Christ. Yani kwa maana nyingine ni kwamba, narudia kusema hii sentence, nguvu ya Mungu ilitendwa katika ufufuo wa Yesu Kristo. Yaani uzima upo ndani ya mtu, uzima upo ndani ya mwana, uzima upo katika Kristo. Tuko pamoja eh? Tunaweza kusema kabisa kwa usalama kabisa kwamba hii nguvu inapatikana kipekee na inafafanuliwa wazi kwa ufufuo wa Yesu Kristo kutoka katika wafu na kutukuzwa kwake. Nguvu hiyo inaelezewa tu, inaweza kuelezewa nguvu kwa ufufuo wa Yesu Kristo na uketishwa kwake katika mkono wa kuume wa Mungu. Inaelezewa wazi, inakuwa defined clearly. Kwanza inapatikana pekee na inakuwa defined clearly, inatafsiriwa vizuri na wazi kwa ufufuo wa Yesu Kristo katika wafu na kuketishwa kwake katika mkono wa kuume. Kwa nje na ufufuo wa Yesu Kristo hutaweza kuelewa nguvu ya Mungu. Hutaweza kuelewa nguvu ya Mungu nje na ufufuo wa Yesu Kristo. Hapana, ni katika ufufuo wa Kristo inapatikana nguvu ya Mungu. Hapo tu katika ufufuo wa Kristo inapatikana nguvu ya Mungu. Katika ufufuo wa Kristo imedhihirishwa nguvu ya Mungu. Katika ufufuo wa Kristo ndipo ambapo na kuketishwa kwake ndipo ambapo nguvu hiyo inaelezewa. Kwa lugha nyingine ni kwamba alidhihirisha nguvu yake katika ufufuo wa Yesu Kristo kuja katika uzima. Ukumbuke kwamba hii imekuwa iko imedumu ikielezewa katika kitabu cha Matendo ya Mitume na katika nyaraka pia kuhusiana na Injili, ya kwamba Injili ni kwamba Mungu alimfufua Yesu Kristo kutoka katika wafu, na kwamba ili mtu aokolewe aamini kwamba Mungu alimfufua Yesu Kristo kutoka katika wafu. Kwa hiyo tunaweza kusema nini? Watu wanapata majina, men get their names. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba watu hupata majina. Watu wanapata majina katika njia ngapi? Tatu. Kwa kuzaliwa, kwa kushinda, conquest, yani unakuwa umepigana labda vita fulani ukashinda, yani ukamiliki territory fulani, au kwa kupewa, nimesema mambo matatu. Kwa kuzaliwa, mtu anaweza kupewa jina kwa kuzaliwa akapata jina, lakini kwa kushinda vita fulani mtu akapewa jina kwa sababu ameshinda vitu fulani, ameconquer, by conquest, kwa by birth, by conquest, lakini pia by bestow, yani umepewa kama heshima. Jina unaweza kupewa kwa kama nini? Kama heshima. Unaweza kusema kwamba tukisema bestow ama maana ni kitendo cha kupewa kitu kama kitendo cha heshima au zawadi. Kwa unaweza kupewa jina kama heshima, zawadi, umekirimiwa jina, ukakirimiwa jina. Kwa jina la Yesu linaelezewa na hayo yote matatu, kwamba jina la Yesu ni katika habari amelipata jina kwa kuzaliwa, amelipata jina kwa ushindi aliyoshinda, amelipata jina pia kama kukirimiwa kama heshima. Hebu tuanze kuangalia kwa mfano katika tukisema kwa kuzaliwa. Tukisema kwa kuzaliwa maana yake ni by inheritance, kwa urithi pia. Yaani kwa kuzaliwa, kwa urithi, by birth, by inheritance. Jambo la kwanza katika habari ya Yesu, kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza. Kitabu cha Waebrania sura ya kwanza, Waebrania, where are you? Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza. Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema hivi. Tutasoma pale, nafikiri tutasoma mpaka mstari wa 6. Anasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye alifanya ulimwengu, yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uwezo wake, akisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri jina. Umesikia? Amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri jina alilorithi lilivyo tukufu kuliko lao. Kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wote, ndiye mwanangu, mimi leo nimekuzaa? Na tena mimi nitakuwa kwake baba, na yeye atakuwa kwangu mwanangu mwana. Hata tena mletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni asema, na wamsujudu malaika wote wa Mungu. You see that?
Amletapo mzaliwa wa kwanza, Biblia inasema kwamba na wamsujudu malaika wote wa Mungu. Haleluya. Kwa hii ilikuwa katika ufufuo wa nani? Wa Yesu. Anaposema kwamba mimi leo wewe ndiye mwanangu, mimi leo nimekuzaa, anaongelea ufufuo wa Yesu. Anaposema amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, ni wakati gani? Ni katika ufufuo wa Yesu. Hapa ndipo ambapo Yesu akawa mzaliwa wa kwanza wa Baba, the first begotten of the Father, mzaliwa wa kwanza. Kumbuka kwamba Yesu ameitwa mzaliwa wa kwanza kama matokeo ya ufufuo wake kutoka kwa wafu, as a function of his resurrection from the dead. Ametoka katika wafu. Yesu amezaliwa au alitoka katika wafu, ni limbuko la waliolala. Yeye ndiye alikuwa wa kwanza kufufuka, kwa ni mzaliwa wa kwanza. Kwa maana yake ni kwamba alizaliwa mara ya pili, he got born again. Kwa mstari wa 5 anasema kwamba je, kwa malaika yupi wakati wowote? Mstari wa 5 anaposema kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wote, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Na tena mimi nitakuwa kwake baba na yeye atakuwa kwangu mwanangu. Of course hii anarekodi kutoka katika vitabu vya Zaburi. Kwa anazungumza kwa habari ya ufufuo anaposema anasema mimi leo, day that thou art my son, this day have I begotten thee. Hiyo day, which day? Ni katika siku ya ufufuo, ni katika ufufuo wake. Anazungumzia katika ufufuo wake. Katika ufufuo hiyo siku, of course, tumesema anazungumzia katika ufufuo. Katika vitabu vya Injili Yesu alizaliwa of course kutoka katika tumbo la Maria, kutoka kwa Maria, na katika nyaraka Yesu amezaliwa kutoka kwa wafu, ni mzaliwa wa kwanza kutoka wafu. Kwanza nataka kuonyesha kitabu cha Warumi sura ya ngapi ile inakuwa 8:29. Bila shaka 8:29. Kitabu cha Warumi sura 8:29. Yesu ni mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu. Kwa amezaliwa, maana katika ufufuo wa Yesu, Yesu alizaliwa mara ya pili. Kwa unaacha ule uzao kwanza alipozaliwa kwa Maria, unamzungumza Yesu kutoka katika wafu. Ni Yesu mwingine kabisa, anaitwa Adamu wa mwisho. Alizaliwa kutoka katika wafu, mzaliwa wa kwanza kutoka wafu. 9 Warumi nimesema 8:29, 8:29 anasema hivi. Anasema hivi: maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Hiyo ni kutoka katika mauti yake. Kwa jina alipewa, maana ni kwa lugha nyingine ni kwamba amepokea jina hili kwa urithi, kwa sababu alitoka kutoka kwa wafu, ni kiumbe kipya. Alizaliwa, ni uumbaji mpya. Uumbaji mpya ni katika ufufuo wa Yesu, ni katika ufufuo wake akapewa jina pale. Kwa alipokea jina jipya hili, jina hili alipokea. Tunaposema amepewa jina la Yesu, ili jina ni katika ufufuo wa Yesu, katika ufufuo wake akazaliwa, anasema mwanangu leo nimekuzaa. Kwa hapa anasema kwamba amepewa jina lipitalo, ukisoma kwenye Ibrania kwamba amempa jina, ana jina ambalo limepita, ana jina kuu kuliko wao. Ukiangalia anasema kwamba amefanyika bora kupita malaika kwa kadi jina alilorithi, inheritance, lilivyo tukufu kuliko lao. Ndio anaongelea pale kwamba alimwambia malaika wapi wowote wakati wowote kwamba ndio mwanangu mimi leo nimekuzaa. Kwa maana yake ni kwamba katika kuzaliwa kwake Yesu Kristo, kuzaliwa na Baba kutoka katika wafu, huyu Yesu amepewa jina lililo bora zaidi kuliko wao. Kitabu cha Efeso sura ya 2 mstari wa 5, kitabu cha Efeso sura ya 2, kitabu cha Efeso sura ya 2 mstari wa 5, Efeso sura ya 2 mstari wa 5 anasema hivi, sura ya 2 mstari wa 5 anasema hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituisha pamoja na Kristo, yani tumeokolewa kwa neema. Alituisha pamoja na Kristo, yani tumeokolewa kwa neema. Mstari wa 6 anasema akatufufua pamoja naye, akatukisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Warumi 6:4 pia utaona kwamba anaongelea ufufuo wa Yesu. Kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 4, kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 4, 6:4. Warumi sura ya 6 mstari wa 4 anasema basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake. Tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alifufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Hallelujah. So you can see that. Kwa tumesema kwa kuzaliwa by birth, ambao ni by inheritance pia, kwa kuzaliwa kwa urithi, amerithi jina lililo bora kupita la malaika katika ufufuo wake. Haya, jambo la pili, by exploits or conquest, kwa kushinda, shinda vita.
Ameshinda vita. Neno conquest of course unaweza sema ni victory, kwa ushindi. Kwa Yesu alipata ushindi katika ufufuo wake na kuketishwa kwake. Kwa hiyo maana yake nini? Katika ushindi wake akapata jina. Katika ushindi wake akapata nini? Jina. He obtained the name. Kapewa jina katika ushindi wake. Wakolosai 2:15, tusome pale kitabu cha Wakolosai sura ya pili mstari 15. Wakolosai sura ya pili. Kolosai 2:15, twende pale chap chap. Kolosai 2:15. 2:15 anasema hivi: akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akiisha kuzishangilia kwa msalaba huo. Umesoma hiyo, akiisha kuzivua, naomba usikie, akiisha kuzivua enzi, kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Kwa unaona kuna maneno hayo yanazungumzia ushindi wa Yesu katika ufufuo wake. Hii ni mstari ambao unazungumza kilichotokea kutoka msalabani mpaka ufufuo. Ukianzia mstari wa 19 anasema, na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akisha kutusamehe makosa yote. Akisha kutusamehe makosa yote, akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyotolewa iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiyopo tena, akagombea msalabani, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri mwingi, akizishangilia katika msalaba huo. Haleluya. Kwa ukiangalia hapa tunatakiwa kupata uwazi mzuri wa haya maneno ambayo yanazungumza. Hii anaposema kwamba having spoiled, KJV inasema and having spoiled. Kwa tuna neno spoiled pale, spoiled, having spoiled principalities and powers, he made a show of them openly, show of them openly. Alafu kuna neno triumphing, anasema triumphing over them in it, triumphing, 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 of course, I'm going to triumphing, triumphing of course over them in it, akizishangilia katika hizo, over them, over them. Tunaona mawili pale them kwenye Kiswahili hapo anasema kwamba akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizivua kwa kwenye ile neno spoiled ni kuvua, akisha kuzivua enzi na mamlaka, kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo, ndio ile show them, mkogo, mkogo, anafanya mkogo, udhihirisho pale, yani show them openly, yani kudhihirisha waziwazi, anasema kufanya kuwa mkogo, triumphing over them, akizishangilia katika hizo. Okay, sasa hebu tuangalie haya maneno kidogo. Hili neno kuzivua, of course ni neno lile la Kigiriki apeduomai. Apeduomai ni ape afu K D U O M A I, apeduomai, A P E K D U U O M A I. Lina maana ya kuvua, to strip off, una strip off au una disarm. Yaani kama mtu amekuwa na silaha unamuondolea zile silaha zake. Amechomekea chomekea mapanga huko manini, ama unamvua zile silaha zake, au ni kama kumvua mtu. Ndio sasa akisha kuzivua, akisha kuzivua, sasa hapo akisha kuzivua, sasa hilo neno unataka kuangalia hapo, anasema akisha kuzivua enzi na mamlaka. Zilizovuliwa ni nini? Zilizovuliwa ni enzi na mamlaka, lakini kilichovuliwa sio enzi na mamlaka. Nataka uelewe vizuri. Kwa kwenye muktadha maana yake to plunder. It means to plunder, kumchukua mtu nyara. Yaani unaposema akisha kuzivua, maana yake ni kwamba alichukua, maana yake alishinda vita akachukua nyara za vita. Yaani nataka upate picha. Kwa maana anaposema akisha kuzivua enzi na mamlaka, sio kwamba alizivua enzi na mamlaka, amevua enzi na mamlaka. No, aliposhinda vita alichukua nyara kutoka kwa, yani maana yake adui ameshindwa katika vita, unachukua nyara zile, unateka nyara vitu, unachukua nyara, maana yake vitu alivyokuwa anavimiliki unavichukua, ni spoiling. Ndio maana neno linalotumika pale spoil ni apegdomai. It means to strip off or to disarm. Kwa kwenye context hapa ina maana ya kuplanda, kuchukua nyara. Maana yake ni kwamba aliposhinda vita katika ule mgogoro uliokuwepo vile vita, yule mshindi anachukua nyara za vita ambazo yule mshindani wake alikuwa anazimiliki. Kwa lile neno spoil ama kuvua lina maana ya kwamba mshindi anachukua vile alivyokuwa anamiliki yule mshindani wake. Kwa katika kumdisarm yule opponent, kumvua yule mshindani wako, yule mshindani anakuwa amevuliwa kile alichokuwa nacho kabla. Tuko pamoja eh? Kwa kuna nyara hapo zimetekwa. Kwa hiyo ni sentensi inayosema ni kama kusema Akisha kuwa ameshinda na kuchukua nyara kutoka kwa enzi na mamlaka. Si unaona hiyo kitu eh? Alafu kuna hilo neno anasema kwa kwenye KJV anatumia ile, anasema kwamba having spoiled the principalities and powers he made sure of them. Ile neno of them katika la kwanza lile them, hao waliowavua mamlaka linaongelea tu kwa sababu kuna maneno mawili hapo, hao waliovua mamlaka, alafu anasema akizishangilia katika msalaba huo. Kwa hiyo kuna ya pili tena, ndio maana kuna them ya kwanza na them ya pili katika KJV. He made sure of them openly triumphing over them. Kwa hiyo kuna waliowafanyia mkogo, alafu kuna hawa ambao amezishangilia, akazishangilia katika hizo. Hiyo akazishangilia katika hizo, ile neno pale katika msalaba huo, akazishangilia katika msalaba. Hicho alichokishangilia ni them ya pili. Wale waliowafanyia mkogo ni them ya kwanza. Ni kwa kuna waliofanywa mkogo, waliofanywa mkogo ya kwanza na walizoshangiliwa ya pili. Sasa hili neno katika Greek of course linaweza pia kutafsiriwa as. Yani inaweza ikawa, unaweza kusoma ile sentence ikawa and having spoiled principalities and powers he made a show of us openly, akatufanyia mkogo wazi wazi, yani akatufanyia sisi mkogo, alafu triumphing over them, triumphing over us in it. Kwa lile neno lililotafsiriwa them katika KJV linaweza likawa neno us, kwa hiyo inategemea na muktadha. Kwa maana yake ni kwamba wafasiri wanakuwa katika uhuru wa kuchagua watumie neno gani kulingana na walivyoelewa wao. Sasa katika muktadha huu ni kwamba falme na mamlaka zimevuliwa walichokuwa wanamiliki, zimetekwa nyara. Kwa hiyo Yesu ameshinda vita, amechukua nyara za shetani, amechukua nyara na za shetani. Tuko pamoja eh? Na kwa maana yake nini? Text inayofuata, ile sentence inayofuata pale inaweza kueleweka vizuri, ikaelezea hiyo hayo maneno them yana maana gani, eh? Tuko pamoja eh? Anasema hivi, he made a show of us openly. Kwa ukiweka pale he made, maana yake ni kwamba akatufanyia mkogo waziwazi. Alafu triumphing over them in it. Sasa twende pamoja, twende pamoja. Kwa ukumbuke kwamba tulipokuwa tunajifunza hapa, tumesema kwamba kuvua ile disarming, ile sema having disarmed, ile kuvua enzi na mamlaka pale ilikuwa ina maana ya kumnyang'anya yule mtu ama yule mpinzani ama mtu alichokuwa anakimiliki. Kwa hiyo maana yake tunacho nini? Having spoiled principalities and powers, akisha vua enzi na mamlaka, he made a show of us openly. Alitufanyia sisi ndio tulikuwa mateka wa shetani. Openly. Ile neno akazifanyia mkogo. Unatakiwa uelewe vizuri. Tuliofanyia mkogo ni sisi. Sisi ndio tulikuwa tumetekwa nyara, akatukomboa, manake akanyang'anya, akamvua, manake akamvua adui zile mali zilizokuwa nyara zilizokuwa ambazo ni sisi. Sasa akatufanyia mkogo wazi wazi, made a show of us openly. Kiingereza kinaweka vizuri, he made a show of us openly, maana akatudhihirisha wazi wazi hadharani kwamba huu ndio ushindi wa vita vyangu. Si kama unaelewa. Huu mstari kidogo katika Kiswahili umewekwa umejichanganya sana. Akatudhihirisha wazi wazi hadharani. Umeona kitu? Kwa hiyo kile alichokuwa amekiteka, amedisarm off, amemdisarm yule adui off, ameteka nyara, ndizo alizozishangilia katika udhihirisho. Maana ameteka nyara, amechukua nyara, alafu akadhihirisha zile nyara katika shangwe. Tuko pamoja? Hii inakujaje? Kwa mfano Ibrania sura ya 2 mstari wa 14, kitabu cha Ibrania sura ya 2 mstari wa 14. Najaribu kupata maneno mepesi ya kuelezea hili. So having spoiled principalities and powers, he made a show of us openly. Kwa ile neno them weka us. He made a show of us openly, triumphing over them in it. Umeona? Kwa maana yake akisha kuwa ametuchukua, ametutoa katika mikono ya adui, akatudhihirisha waziwazi kama ushindi wa vita vyake, tukawa ni trophy yake. Haya, tuangalie pale neno katika Waebrania 2:14. Waebrania 2:14, kitabu cha Waebrania sura ya 2 mstari wa 14, sura ya 2 mstari wa 14 anasema, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti. Amharibu yeye kwa njia ya mauti, amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za nini? Za mauti. Kwa hiyo katika vita Yesu alimharibu, katika kushinda kwake alimharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti. Zilikuwa zinafanya nini? Mstari wa 15.
Anasema awaache huru wale ambao kwamba maisha yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Kwa maana yake katika ushindi wa Kristo tumeachwa huru, maana yake tumenyang'anywa kutoka katika mikono ya adui, tumetolewa katika utumwa wa dhambi na mauti, akatunyang'anya. Sisi ndio ushindi wa vita vyake, ndio nyara alizoteka kutoka kwa shetani, amenyang'anya. Ile neno akamharibu, destroy, neno of course katakeo lile ambalo linamaanisha to annul, to make something not viable again, kitu kwamba kiko tena kiko zero, hakina nguvu tena, hakina uwezo tena. For instance, iwe kitu kwamba kime expire, maana kinakuwa hakipo katika existence au kimepoteza nguvu yake, it has lost its power and validity. Tuko pamoja, eh? Ndio neno hilo destroy inapokuwa. Kwa ukirudi kwenye ile Wakolosai 2:15, jinsi gani aliweza kuzivua enzi na mamlaka? Maanake how did he spoil the principalities and power? Maanake hizo enzi na mamlaka ndio zilizovuliwa, hizo zilizotekwa nyara. Nyara gani? Sisi ndio tulikuwa nyara, ndio tulikuwa tuko chini ya hizo enzi na mamlaka. Kwa Yesu katika kushinda kwake akatupata sisi kama nyara za vita. Mstari wa 11 anaelezea kwenye kitabu cha Kolosai, anaelezea hiyo vizuri, kitabu cha Kolosai pale, kitabu cha Kolosai, Wakolosai, kitabu cha Wakolosai. Yaani maana ule mstari tunasoma katika mtatu kwa mstari wa 15, sasa tunasoma nyuma yake kuanzia mstari wa 11, muktadha tupate muktadha kidogo pale 2:11. 2:11 anasema katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyefufua katika wafu. Kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyefufua katika wafu. Mstari wa 12. Kwa mstari wa 12 Paul ana focus kuhusiana na dhabihu ya Kristo, mauti yake, kuzikwa na ufufuo wake, kwamba alifufuliwa katika wafu. Kwa hiyo ina maana gani? Katika ufufuo wake muamini amedhihirishwa kama uthibitisho wa kuvuliwa kwa enzi na mamlaka za shetani. Tuko pamoja? Kwa anaposema kwamba alikisha kuzivua enzi na mamlaka akafanyia mkogo. Maana hiyo neno fanyia mkogo, hiyo made a shoe, ni neno ile deigmatizo. Lina maana to make an example. Limetafsiriwa kutoka kwenye neno hilo deigmatizo, to make example, a pattern, that is, yani unafanyia mfano, unatengenezea mfumo, mfano, unatengeneza inakuwa kama mfumo, pattern, that is unakuwa na mfano. Si nifanyeje? Yeah. Hebu tuone labda kuelewa hili neno. Hebu tuone kwenye kitabu cha Mathayo tuone lilivyotumika. Kwenye kitabu cha Mathayo kuna mahali imetumika Mathayo 1:19. Mathayo 1:19. Sema made a show, akafanyia mkogo, deimatizo. Hebu tuende pale Mathayo, deimatizo. D E I G M A T I Z O. Hallelujah. Kitabu cha Mathayo, deimatizo. Kwa hiyo akatudeimatizo, deimatizo pale Mathayo 1:19. Tunaweza kuenjoy kuelewa maana jinsi ambavyo limetumika hili neno. Mathayo 1:19 anasema naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitaki kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Asitaki kumwaibisha, asema kwenye keji sasa, not willing to make her a public example. Yaani hakutaka kumfanya, hilo neno kumwaibisha kwenye Kiswahili limeficha mengi. Yaani hakutaka kumfanya yeye mfano kwenye hadhara, kwamba jamani mnamuona huyu. Hakutaka kumfanya kumleta hadharani amuonyeshe kitendo alicho, yaani kumfunua mbele ya watu, kumdhihirisha mbele ya watu aone makosa yake, awe kama mfano. Si unapata ndio uzito wa neno deimatizo. Hallelujah. Kwa it means a public show, kumfanya show ya hadharani, kumdhalilisha, hata kumweka. Ilikuwa kwenye muktadha wa Yusufu ilikuwa kama kwenda kumdhalilisha hadharani, lakini msingi wa neno ni kwamba ni public show, yani ni something that people are going to see, ni kitu ambacho watu watakiona, kitu ambacho watu watakiona. Ndio anasema show openly. Of course ile neno deimatizo, kumbuke ile neno deimatizo. Deimatizo ni made a shoe. Sasa Kiswahili kimesema na kufanyia akafanyia mkogo kwa kuzivua enzi la mamlaka kwenye Kiswahili pale kwenye cha Kolosai. Kiswahili cha Kolosai pale kinasema kwamba kinasema maneno machache kwa sababu tafsiri ni maana. Kwa hiyo hawakupi mmoja neno kwa neno. 2:11.
Anasema katika yeye mmetahiriwa kwa 12, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo. 15 sasa. Akisha kuzivua enzi za mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, na kuzifanya kuwa mkogo, kuzifanya kuwa mkogo. Wametumia tu neno mkogo, lakini katika KJV ni made a show alafu openly. Sasa ile made a show ndio deimatizo, kwamba unafanya public show, watu wote waweze kuona, ni show ya hadharani hiyo. Alafu openly, ile neno openly sasa, ile neno openly yani wazi wazi, ni neno la Kigiriki parrhesia, parrhesia, P A R R H E S I A. Lina maana ni neno lile ambalo linatumika kwa kuongelea uhuru wa kujieleza, freedom of speech ama ujasiri, boldness. Ndio maana anasema akazifanyia mkogo kwa ujasiri. Kwa hiyo neno ambalo linazungumzia freedom of speech, uhuru wa kuongea au ujasiri. Huwezi kuwa na uhuru wa kuongea una ujasiri. Kwa hiyo either ujasiri, boldness, ama freedom of expression or freedom of speech. Kwa hiyo ndio maana wanasema akazifanyia mkogo kwa ujasiri. Kwa maana yake ni public show kwa ujasiri. Limetumika of course hilo neno kwenye Ibrania 10:19, unaweza kaangalia, wala kwa kwanza Yohana 5:14 anasema na huu ndio ni ujasiri tulionao kwake, kwa tukiomba kitu sana mapenzi yake atusikia. Kwa hiyo neno confidence, boldness, umeona? Alafu neno fuata anasema na akazishangilia, triumphing over, akazishangilia na kuzishangilia katika hizo, na kuzishangilia. Mtu angalie pale 2:15 anasema akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kwa mkogo. Tumeshajua hili neno linazungumza kwa habari ya kufanya public show. Ni neno ambalo linazungumza kwa habari ya public show, unafanya kitu kinakuwa public, unakidhihirisha hadharani. Hapa amesema kwa ujasiri. Alafu ile neno tunakuja anasema akizishangilia katika msalaba huo, ndio ile triumphing over them, triumphing over them. Sasa ni muhimu kuona hili neno. Hili neno triumphing over them of course ni neno la Kigiriki thriambeuo. Thriambeuo ni T H T H R I A M B E U O. Thriambeuo. Thriambeuo wengine wanasema inategemea matamshi yako wewe yakoje, sababu hizi lugha za watu hizi. Thriambeuo ni T H R I A M B E U O, ambayo inamaanisha where victory is displayed, pale ambapo ushindi unadhihirishwa. Sasa ile neno hiyo triumphing over hiyo akazishangiliza katika msalaba, na anasema akizishangilia katika msalaba, na akizishangilia katika msalaba huo, limetumika kimsingi lile neno triumphing over, akizishangilia sasa triumph huo linatumika katika kupokea zile medali, trophy, kwamba kama alama ya ushindi. Kwa mfano mtu amefanya amepigana ubondia, wako kwenye ile ulingo, amepigana ngumi raundi ya kwanza mpaka 12, akampiga mtu knockout akashinda. Tumesema kwamba ni pale ambapo ushindi unaonyeshwa, unapodhihirishwa pale, huyu ndio mshindi, unapewa ile medali, kama ni mkanda unapewa zile laurels, medals, laurels, maanake ni uthibitisho, ni proof ya ushindi. Unapopewa medali maanake wewe ni kithibitisho kwamba umeshinda. Unaonaje umeshinda ngumi, au umeshinda ngumi, alafu unaenda kwa mke wako nyumbani ambaye kuwepo kwenye hilo shindano la nini, kwenye ulingo akuwepo kwenye uwanjani kushuhudia hilo pambano, unamwambia nimeshinda. Kwa maneno tu nimeshinda. Anakwambia mkanda uko wapi? Ah, nimeshinda. Medali iko wapi? Ah, nimeshinda. Kwa watu ili wajue kwamba umeshinda, maana yake ni kwamba you have to show something. Unatakiwa uonyeshe kitu. Umeshinda riadha ya mita 100. Nani medali iko wapi? Unaonyesha. Kwa ile unachoonyesha ndio kinaitwa ndio tuambeuo. Ni kile kitu unapewa, unachopokea baada ya kuwa umeshinda, ni alama ya ushindi, ni proof, ni ushahidi wa kwamba umeshinda. Umeona hiki kitu? Kwa triumphing over them has to do with the trophy. Hiyo akishangilia, anaposema akizishangilia katika msalaba, akizishangilia ina kitu cha kufanya na ile medali, ile thawabu, maana a display of trophy, kudhihirisha ile ushahidi wa ule ushindi, una display. Umeona? Labda tuwe na ushahidi mwingine wa kuonyesha hilo, maana ya hilo. Wakorintho wa pili sura ya pili mstari wa 14. Kitabu cha Korinto wa pili sura ya pili mstari wa 14. Kitabu cha Korinto wa pili, Wakorintho wa pili, Korinto wa pili, Korinto wa pili, no, sorry. Korinto wa pili, tumeenda pale sura ya pili mstari wa 14, anazungumza kitu hiki. Asa, ila Mungu ashukuriwe anayetushangiliza daima katika Kristo Na kuidhihirisha harufu ya kumjua yeye kila mahali kwa kazi yetu. Anayetushangiliza. Nani anashangilizwa? Asa anayetushangiliza maana sisi. Ndio maana anasema ni vizuri kufanya study, kwa sababu ukikimbia haraka haraka unaweza kufikiri vitu vinavyoongelewa ni vingine kabisa. Umeona? Anasema kwa harufu ya kumjua yeye katika Kristo Yesu. Anatushangiliza ni sisi. Kwa maana sisi ndio medali ya ushindi wake. Sisi ndio uthibitisho wa kwamba alishinda vita, waamini. Kwa pale kwenye 2:15 unaporudi, asa akisha kuzivua enzi na mamlaka, akazifanya na kuzifanya, akasema na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri. Ni triumphing over them in it. Maana yake nini? The display, udhihirisho ni ule wa mwamini aliyewekwa huru kutoka kwa adui. Kilichodhihirishwa ni nini? Ni yule mwamini aliyewekwa huru kutoka kwa adui katika ufufuo wa Yesu. Kilichodhihirishwa, a show, ile public show, ni kile ambacho ni yule mwamini aliyewekwa huru kutoka katika mikono ya adui, enzi na mamlaka, kutoka kwa utumwa wa dhambi, kutoka katika ufalme wa giza, akatuhamisha akatutoka katika ufalme wa giza akatuingiza katika ufalme wa mapendo yake. Kwa hiyo iko wazi kwamba aliyekuwa chini ya adui ni mtu ambaye hajaokolewa. Kwa hiyo itaenda kwamba mtu ambaye amekombolewa ni mtu, na katika msingi huo huo mtu ndiye anayeonyeshwa katika ufufuo, au anayeonyeshwa katika ufufuo na kudhihirishwa ni mtu, kwamba umemkomboa mtu kutoka mauti. Kwa katika ufufuo na Yesu anapofufuka anamuonyesha mtu aliyemkomboa katika mauti. Huo ndio udhihirisho wa ushindi wake. Kwa katika ufufuo, the proof of Jesus resurrection is the believer. Uthibitisho wa ufufuo wa Yesu Kristo ni mwamini. Anasema aliyetushangiliza, anasema ukisoma basi 10 anasema ila Mungu ashukuriwe anayetushangiliza daima katika Kristo na kuidhihirisha harufu ya kumjua yeye kila mahali kwa kazi yetu. Ndio hilo neno limetumika. Kwa maana yake ni kwamba sisi ndio uthibitisho wa ufufuo wa Yesu Kristo. Mwamini ndio uthibitisho kwamba Yesu yuko hai kwa sababu Roho wake anakaa ndani yake. Tuko pamoja? Kwa maana yake Yesu ni pattern ya kila mtu ambaye amekuwa disarmed, ambaye ametolewa mikononi mwa adui, yani ni nyara za adui kupitia msamaha wa dhambi. Yesu ndiye pattern, ndiye ile ndiye example, ndio pattern, ndio mfano, ndio ile daimatizo. Tuko pamoja wa kila mtu ambaye ametolewa kutoka katika giza katika kwa sababu Mungu wake Yesu ndiye mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu. Ni mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu akiwa ameshinda dhambi na mauti. Tuko pamoja? Kwa maana yake wale waliotoka katika mikono ya adui, Yesu ndiye anakuwa pattern, yeye ndiye modeli, yeye ndiye mfumo, yani ndo kitu ndo kama example. Anasema ili tufananishwe na mfano wa mwanawake aliye anasema mfano wa mwanawake aliye mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu. So see, maana yake nini? Matokeo ya hapa ni kwamba mwamini anakuwa ni trophy, ndio medali ya ushindi wa Kristo. Mwamini anakuwa medali ya ushindi wa Kristo, anakuwa ni ile tuzo, anakuwa ni ile tunu, anakuwa ni ule kile kithibitisho. A believer becomes a trophy of Christ's victory, a proof of what Jesus Christ did, uthibitisho wa kile Yesu alikifanya. Tuko pamoja? So the believer is proof of his resurrection. Mwamini ndiye uthibitisho, mwamini ndiye ushahidi wa ufufuo wa Kristo. Jinsi gani Yesu alidhihirisha huu ushindi kwa shetani, dhidi ya shetani? Maana anasema kama alidhihirisha katika ufufuo wake, ni kupitia hao walioamini, through those that believe, kupitia hao walioamini. Kwa hiyo anadhihirisha ushindi dhidi ya adui kupitia mwamini. Kwa hiyo Yesu Kristo anadhihirishaje ushindi kwa adui? Alidhihirishaje na anadhihirishaje? Ni kupitia mwamini. Kwa sababu kanisa ndiye medali, ndiyo trophy, ndiyo medali, ndiyo trophy ya ufufuo wa Kristo. Ina maana gani? Display, udhihirisho ulifanyika wazi duniani. Udhihirisho ulifanyika wazi. Tunasema sasa akashangilia katika hizo alipofanya public show, ile public show, ile kufanya mkogo. Huo mkogo ulifanyika wapi? Maana sasa akafanyia kwa mkogo, sasa Yesu yuko kuzimu kule akafanya. No, huo udhihirisho, hiyo display ya ushindi wa Kristo au na hiyo medali ambayo ndio muamini imefanyika duniani. Tumesoma Ibrania 2:14 kwamba kama watoto walivyoshiriki damu na nyama, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti apate kumharibu yeye aliye na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, awaache huru hao wote ambao kwa hofu ya mauti wakati maisha yao yote walikuwa katika hali ya utumwa. Ile neno destroy tumesema neno katageo, linamaanisha unalenda powerless, useless. Akafanya shetani kuwa useless juu ya muamini, kwamba hana uwezo tena, hana nguvu, hawezi kumweka mateka tena, muamini akawa chini ya utumwa wake. Kwa ile neno anasema ili awaache huru, deliver, ni neno aparaso ambalo Inamaanisha to release, kuachilia watu, kuwaacha huru. Kwa hiyo inamaanisha kabisa kwamba uthibitisho wa ushindi wa Kristo ni jinsi tulivyoachiliwa, vile tumekuwa released, niyo apalaso asa, ili awache huru. Waebrania 2:14 alipomharibu asema kwa yeye alikuwa na nguvu za mauti, ili awache huru hao wote ambao kwa hofu ya mauti maisha yote, kwa hofu ya mauti maisha yao yote walikuwa katika hali ya utumwa. Kwa deliver, apalaso, release, kuachiliwa. Maana uthibitisho wa ushindi wa Kristo ni huko kuachiliwa kwa mtu aliyekuwa na dhambi, ni huko kuachiliwa, ni huko kukombolewa, ni huko kuachiliwa, release, delivered. Kwa actual proof, ushindi haswa wa mamlaka ya Kristo ni mwamini. Uthibitisho haswa wa mamlaka ya Kristo ni mwamini. Naomba nirudie. Uthibitisho haswa, the actual proof of Christ's authority. Uthibitisho haswa wa mamlaka ya mwamini, mamlaka ya Kristo ni mwamini. Kwa sababu mwamini ndiye aliyeachiliwa. Mwamini ndiye alama na ishara na medali, trophy ile ambayo mtu anapewa akisha shinda vita, ndio trophy ya Kristo, ndio kile ambacho Kristo alikuja nacho ambacho kilionyesha kwamba ameshinda vita. Ndio nyala yenyewe, spoils of war ambazo Yesu alikuja nazo, ameshinda, akadhihirisha katika ufufuo wake. Kwa Yesu kwa dhabihu yake aliweza kufanya mamlaka ya shetani kuwa zero, kuwa useless kwa kufa kwake na kuwaweka watu huru. Kwa kila mtu ambaye ni mwamini atafuata pattern hiyo kwamba katika mauti yake amekombolewa amekombolewa maisha yake yote kutoka katika utumwa wa shetani, amewekwa huru. Kwa maana yake ameset pattern. Yesu ameset pattern. Ameset pattern. Tuko pamoja. By his death he has delivered them who through their lifetime were subject to bondage. Wote ambao maisha yao yote walikuwa katika utumwa ameweka huru, kwa ameset a pattern. Sasa tumesema kwamba ilikuwa tunaelezea kwamba namna ya pili ambayo tulikuwa tunaelezea kwamba namna ya kwanza Yesu amepata jina, alipewa jina kwa urithi katika ufufuo wake, kwa kuzaliwa mara ya pili. Yeye ni anasema wewe ni mwanangu, hivi leo nimekuzaa. Amerithi jina lipitalo, jina kuu zaidi na bora zaidi kupita malaika. Kwa hiyo tumesema amepata jina, amesema watu wanapata jina kwa kuzaliwa, watu wanapata jina kwa ushindi, kwa kushinda vita, conquest ama kushinda pambano. Alafu watu wanapata jina pia kwa kufanya nini? Watu wanapata jina kwa kupewa heshima, kama kutunukiwa, kukirimiwa. Kwa ya kwanza tumeelezea kwamba amepata jina kwa kuzaliwa, tumeona kwenye kitabu cha Ibrania sura ya kwanza pale. Ya pili tumeelezea kwamba amepata jina kwa kushinda. Yesu aliposhinda vita akapata jina. Akapata jina. Hilo jina tumesema kwamba ni uthibitisho wa mamlaka ya Kristo ni mwamini. Mwamini alipotolewa, Yesu alipo disarm, alipovua enzi na mamlaka, alipata jina kwa sababu ya ushindi wake. Then ya tatu tunasema kwamba amepata jina Yesu Kristo kwa kukirimiwa, by bestow, kupewa heshima kwa sababu ya kile alichokifanya. Angalia Wafilipi 2:5. Wafilipi 2:5, kitabu cha Wafilipi sura ya pili mstari wa 5. Kitabu cha Wafilipi sura ya pili mstari wa 5. Kitabu cha Wafilipi sura ya pili. Filipi sura ya pili mstari wa 5 anasema hivi: iweni na nia hiyo hiyo, tutaenda mpaka 11. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, yeye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. 9. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina. Kwa hiyo Mungu akasema akamwadhimisha mno. Mungu akafanya nini? Anasema Mungu akamwadhimisha mno, akamkirimia. Hiyo ndio kukirimu, bestow. Akamkirimia jina lipitalo kila jina. Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu. Kwa mstari wa 8 anasema kutokana na hicho alichokifanya, mstari wa 8, mstari wa 10 anasema kwamba akamkirimia. Mstari wa 10, mstari wa 9 akamkirimia jina. Kwa hiyo unaweza kaona hapo tumeona kwamba Yesu, jina la Yesu, kwa sababu tumeona haya yote yametokea katika ufufuo wake.
Ile kuzaliwa ni katika ufufuo wake. Hivi leo nimekuzaa wewe, ni mwanangu, nimekuzaa. Amezaliwa nini? Amezaliwa kutoka katika wafu, mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu, amezaliwa kutoka katika tumbo la mauti. Ya pili tumesema kwa kushinda vita, ameshinda, ushindi wake ni katika ufufuo. Amemdhihirisha mwamini kama alama na medali ya kuonyesha ushindi wake kwamba ameshinda, na ndio nyara alizoteka baada ya kushinda enzi na mamlaka. Then ya tatu tumesema kwamba kwa kukirimiwa, kwa kupewa heshima. Tumeona Yesu amekirimiwa jina lipitalo majina yote katika ufufuo wake. Kwa hiyo tumeona hivyo kwamba jina la Yesu lina present his character. His character, his person, yani manake ina present ile utu wake, ina present uungu wake, linawasilisha ushindi na heshima aliyopewa katika utukufu, katika ufufuo wake. Jina la Yesu, narudia kusema, linawakilisha karakta ya Yesu, utu wake, uungu wake, ushindi wake aliyoshinda katika mauti na ufufuo, katika mauti, alafu na heshima aliyopewa katika ufufuo. Kwa hiyo unaweza kaona kabisa tunapozungumza jina la Yesu linazungumza juu ya kile alicho accomplish katika ufufuo wake, vile amekuwa na vile amepata na kile alichokikamilisha katika ufufuo wake. Ina present kazi timilifu ya Kristo. Kwa hiyo inazungumza all Christ has done, inaongelea kile yote ambayo Yesu amekifanya. Inazungumzia utu wake na kazi yake aliyofanya katika kuzaliwa, kufa, kuzikwa na kufufuka. Hiyo inawakilisha jina la Yesu. Kwa jina la Yesu sio herufi J E S U S au Y E S U S U, Yesu. Ina presenti utu wake, na presenti uungu wake, na presenti ushindi wake katika vita, na presenti ile heshima aliyopewa katika ufufuo wake. Haleluya. Hilo ni jina la Yesu. Haleluya. Hilo ni jina la Yesu. Kwa niseme Mungu amekubariki sana. Tukiko tumeona hivi, tutakuja tena kuona, tutakuja katika sehemu inayofuata, tutaanza kuangalia ile namna ambayo dhana potofu katika ambayo ipo katika ambayo imesambaa sana kwenye kitabu cha Mathayo sura 28 anaposema katika jina la Baba na la Mwana na la Roho. Mathayo 28:14 19 pale. Tutakuja kujifunza hiyo pia, tuone, tuiweke mambo sawa ili tuelewe vizuri jina la Yesu. Jina la Yesu ni lipi? Jina la Yesu ni nini? Mantiki ya jina la Yesu ni nini? Na tumeona tangu mwanzo, tumeona tangu kitabu cha Mwanzo mpaka vitabu vyote vya Agano Jipya, mpaka tunaona kabisa central point ni resurrection, ni katika ufufuo wa Yesu, ni katika ufufuo wa Yesu. Injili katika ufufuo wa Yesu, uwezo wa Mungu wa kuokoa ni katika ufufuo wake. Jina kwa jina hilo ambalo watu wanahesabiwa haki, wanasamehewa dhambi, ambalo ndio injili yenyewe ni habari ya kwamba Kristo amefufuka kutoka kwa wafu. Uweza, mamlaka iliyoko ndani ya mwamini, uweza na mamlaka ambayo anazungumza Mungu ametenda ni katika ufufuo wa Yesu. Ndio anasema yako katika mwamini, huo uweza na wa kuwa uweza unatenda kazi ndani ya mwamini ni kama ule aliyotenda alipomfufua Kristo katika wafu. Mimi niseme Mungu amekubariki sana. Endelea kutafakari mambo haya, rudia na kurudia, tafakari, na itakuwa ni njema sana wakati unangoja kusikiliza ama kupata somo katika sehemu itakayofuata, sehemu ya 4. Baba amekubariki sana. Amen.
Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.